Tunauliwa kila kukicha. Huyu ni mama wa tisa anakufa. Leo hii tumeandamana, lakini bado mapolisi wamekuja. Mimi hapa nimepigwa kirungu hapa mimi. Sio kwamba na act, ni kwamba nina hasira na uchungu juu ya mwanamke mwenzangu alokufa. Kweli kabisa hii imetuuma, imetuuma, imetuuma. Hii ifikishwe mpaka kwa mkuu wa mkoa. Kweli tumekasirika, tumeumia hadi kwa rais, ikibidi ifike kwa rais.
Limekuwa ni mazoea sana, na nikashindwa kuelewa kwamba serikali labda ina maana kwamba imetuacha kuwa imekuwa mbali na sisi, kuto kuweza kuangalia wakina mama, sababu sasa ni akina mama na sio wanaume ndio tunakwenda kuwaua akina mama. Ndio kitu ambacho mimi nilisikitika sana kwamba nikasema kwamba tukio hili hao wauaji wauawe. Na nimesema wauawe kwa sababu gani? Sababu hii kitu imeshakuwa ni mazoea ndani ya kata ya Olmoti. Mimi mwenyewe binafsi naamini ya kwamba nilitoka juzi, nilitoka porini, nilitoka nikashindwa kukatiza kwa miguu kuweza kupita maeneo ya kanisani kuelekea nyumbani, nikaagiza toyo, sababu nafika hapa nakuwa na hofu.
Ni kina mama walipata jazba na uchochezi. Ndio tuandamane, Rais Mheshimiwa Magufuli atusikie na mkuu wa mkoa atusikie. Lakini pia ni vyema, ni haki yao ya msingi, maana ni tukio mara kwa mara. Na sisi pia tunaomba serikali yetu hiyo makini na tuangalie. Lakini naomba tu akina mama wawe na subra, wawe na uvumilivu, watulie. Kwa kweli tukio kama hili kubwa limetugusa sisi hasa wanawake, maana so ni mara kwa mara inatokea. Na sisi pia tumeona hilo kwa macho mawili na tumelisimamia kuanzia jana, leo tumeshirikiana na viongozi wa matawi na kata, na naamini kwamba serikali yetu ni serikali ya CCM kuanzia ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji na ngazi ya kata. Tumeshirikiana vyema, lakini pia natoa rai kwa wakina mama wa Mateves. Tukipata tukio kama hili, tuachie serikali ifanye kazi yake.
Mtatuwia radhi kwa matumizi ya nguvu ambayo yametumika, lakini niliwaasa ndugu zangu waliokuwa wamekusanyika pale kwamba wanayo madai ya msingi ya haki, lakini njia wanayoitumia sio sahihi, kwa sababu kisheria ile inatafsiriwa kama kosa la kufanya fujo, na niliwaomba watawanyike kwa amani, kwa upole kabisa, lakini hawakutaka kusikia. Na sisi professionally tumefundishwa kama unatoa ilani lakini watu hawataki kutawanyika, kinachofuata pale ni matumizi ya nguvu. Kilio chenu, manunguniko yenu kuhusiana na kero ya uhalifu na wahalifu katika maeneo haya ya Kisongo, serikali tumesikia, hatutakaa kimya. Tukio hili la mauaji ya ndugu yetu, dada yetu Anna lililotokea tarehe 25, ofisi yangu, ofisi ya polisi wilaya ya kipolisi Muriet, tayari tulishaanza kufanya uchunguzi, lakini matukio mengine ya nyuma na yenyewe pia yako katika utaratibu wa uchunguzi. Niombe sana kama alivyotukumbusha Mheshimiwa Mchungaji, ulinzi unaanzia kwangu mimi, kwako na kwa mwingine, na wahalifu hawa wanatoka miongoni mwa jamii, lakini tumekuwa tukiwastiri, tukiwaficha na hivyo kufanya kazi ya jeshi la polisi kuwa ngumu. Niombe sana mtupatie ushirikiano, na sisi kwa kutumia utaalamu wetu tulionao niwahakikishie majibu ya waliohusika na jinai hii ya mauaji na mauaji mengine ya siku za nyuma. Mtupe muda, tutapata majibu na mrejesho mtaupata.